Natangaza rasmi mshindi wa mchakato wa tenda ya jezi, na mshindi ni Fred Vunjabei kupitia Vunjabei Group.
E bwana, leo tarehe 20 ya mwezi wa 4 mwaka 2021, klabu ya Simba Sports Club imeweza kumtangaza mshindi wa zabuni ya uuzaji na usambazaji wa jezi, ikiwa ni kampuni ya Vunjabei Group ambayo inaongozwa na mkurugenzi mtendaji Fred Vunjabei mwenyewe. Hii ina maana kwamba kampuni ya Vunjabei Group ndiyo itakuwa inahusika kuuza na kusambaza jezi za Simba. Ima ni jezi, ni kofia, ni kila kitu kinachohusika na brand ya Simba, basi kampuni hii hapa ya Vunjabei Group ndiyo itakuwa inahusika kuweza kusambaza vifaa hivi vya michezo, ama Kiingereza inaitwa Sports Memorabilia of Simba, yani jezi, kofia, kama ni barakoa. Na thamani ya mkataba wenyewe ni shilingi bilioni 2, na Barbara mwenyewe CEO wa Simba aliweza kutoa gharama halisi ya mkataba huo.
Contract value ya hii tenda ni bilioni 2. Bilioni 2 kwa miaka miwili.
Kwa lugha rahisi ya Kiswahili, ukisikia contract value ni shilingi bilioni 2, yani mkataba una thamani ya shilingi bilioni 2. Hii tafsiri yake inakuwa ni kwamba yani kampuni ya Vunjabei Group imetoa shilingi bilioni 2 imeilipa Simba ili Simba ampe mamlaka hiyo kampuni ya Vunjabei Group iweze kuuza na kusambaza hivyo vifaa vya michezo ambayo ni jezi, kofia, barakoa na vitu vingine ambavyo vinahusika na brandi ya Simba. Hivyo Fred Vunjabei yeye ameweza kutoa bilioni 2 cash kuwalipa Simba ili yeye aweze kuuza jezi zao. Kitu kingine ambacho nataka ni kutaarifu ya kuwa Simba walipotangaza zabuni hiyo, zilijitokeza kampuni kubwa sana duniani ambazo zilitaka kuhusika kwenye uuzaji na usambazaji wa vifaa hivyo vya Simba, yaani jezi. Kampuni kama Adidas pamoja na Umbro ni kampuni kubwa sana. Ukiangalia timu kama ya Al Ahly, jezi zao pia zinasambazwa na kampuni ya Umbro nchini South Africa. Kampuni kama ya Adidas tushazoea kabisa Ulaya timu nyingi sana. Timu kama Manchester United, timu kama Bayern Munich, jezi zao zinasambazwa na kampuni ya Adidas. Hivyo ni heshima na tumpe pongezi nyingi sana Mtanzania ambaye tunamfahamu kabisa Fred Vunjabei, akiwa anatokea hapa hapa Tanzania kuanzisha kampuni yake hivi karibuni na kampuni hiyo kuweza kushinda zabuni. Na wote tunafahamu ya kuwa mauzo ya maduka ya Vunjabei ni mauzo ambayo sio ya kitoto. Kama utaweza kupata bahati kuweza kupita maeneo ambako kunapatikana maduka haya ya Vunjabei, utaweza kuona jinsi misururu ya watu ambao wanagombania nafasi ya kuweza kununua bidhaa katika maduka hayo. Lakini pia zikifika zile siku za sales ambazo Fred Vunjabei anafanya mauzo yake, kunakuwa kunahitajika msaada wa polisi ama vijana wa Suma JKT kuweza kutuliza ghasia, kwa sababu ni misururu ya foleni ya vijana ya watu ambao wanataka kuweza kuhudumiwa kwenye maduka hayo. Hivyo katika soko la Tanzania Vunjabei Group wameweza kuteka soko, hivyo wamekuwa na ushawishi mkubwa sana kwa klabu ya Simba, hivyo kuanza kuimarisha uuzaji wa jezi hapa Tanzania, Afrika Mashariki na duniani kwa ujumla. Lakini pia Vunjabei Group wana branches Tanzania kote, ukiachilia mbali Tanzania kote wana branches ambassadors nchi nyingi tu za Ulaya kama Hispania, Ufaransa, South Africa, China, Malaysia, lakini pia nchi ya Togo, Benin pamoja na Djibouti. Fred Vunjabei alianalyze kwamba huko kote ana mawakala wa kuweza kufikisha jezi. Heshima nyingine ya kuweza kumpa Fred Vunjabei ni kijana wa Kitanzania ambaye sisi tumemfahamu na ni kijana ambaye ameanza harakati zake miaka ya karibuni, na lakini ameweza kuanzisha hii kampuni yake na sasa hivi inakuwa ni kampuni kubwa sana na kuweza kuibuka kidedea katika zabuni mbalimbali. Ukiachilia mbali tu historia yake binafsi, ni kijana wa Kitanzania tunamfahamu, na ukiachilia mbali kwamba sasa yeye ndio anahusika na zabuni ya kuweza kusambaza jezi za Simba, lakini pia jezi za Lipuli FC ya kule Iringa, yeye ndiye alishinda zabuni ya kuweza kusambaza. Hivyo katika klabu za ligi kuu mpaka sasa hivi anasambaza jezi za timu mbili, klabu ya Simba pamoja na Lipuli. Hivyo ni mfano mzuri sana kwa vijana wa Kitanzania kuweza kuiga kwamba linawezekana jambo lolote kuweza kutia nia na kuweza kuweka juhudi. Hivyo sasa hivi Simba imeweza kuingia ubia na hii kampuni ya Vunjabei kuweza kuuza vifaa hivi vya michezo. Sasa wameanalyze jinsi gani, kwa mfumo gani watakuwa wanauza hivi vifaa.
Kwa mfano Simba anakuwa na, ukiachilia mbali madukani, kwa mfano Simba kama ana mechi mkoani au ana mechi ya kimataifa, labda anaenda Misri, anaenda nchi ya South Africa, hivyo maduka yanakuwepo, mobile Vunjabei stores zinakuwa ziko katika maduka, katika magari mbalimbali, ambako huko Simba inakokwenda ndiko huko huko Vunjabei mobile stores zinakuwa zinafika. Yani kabla mechi haijaanza jezi zinauzwa na vitu vingine vinaendelea. Bwana, shout out nyingi sana kwa kampuni ya Vunjabei Group, na hii hapa ni Zaro Media, nimekusogezea taarifa hii hapa kama ulikuwa huifahamu. Kama ni mgeni wa channel hii hapa, unachokufanya kitu kile kile kimoja tu, kubonyeza alama nyekundu chini ya video yako, andika subscribe, utakala kama kengele, utabonyeza pia.